الحمد لله، الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة وسراج المنير، فشرح الله صدره ووضع الله عنه وزره ورفع الله عز وجل ذكره، زكاه الله عز وجل في عقله فقال ما ضل صاحبكم وما غوى، زكاه الله عز وجل في صدقه فقال وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، زكاه الله عز وجل في بصره فقال ما زاغ البصر وما طغى، زكاه الله في فؤاده في قلبه فقال ما كذب الفؤاد ما رأى، زكاه الله عز وجل في طهره فقال ووضعنا عنك وزرك، زكاه الله عز وجل في حلمه فقال بالمؤمنين رؤوف رحيم، زكاه الله عز وجل في كله فقال وإنك لعلى خلق عظيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على دربهم واقتضى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأفاضل، ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume rehma na amani zimfikie, sifa hizo zote tumesema amekwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesifu naye mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hiyo, ad-dinu fi ajmal, ndugu Waislamu, dini yetu kwa ukamilifu, fi maaniha, katika maana yake, dini ittisalu bil khaliq, ni ndugu Waislamu kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala khaliq, wa ihsan ila al-makhluq. Dini yetu vile vile ihsan, kufanyia ihsan makhluq, viumbe. Hadha huwa dini, hiyo ndo dini. Fi kalimati wahida, kwa neno moja ndugu Waislamu, kwa neno moja dini itisal ni wetu Waislamu kuwa na mahusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihsan ila al-makhluq, na wewe kufanyia ihsan viumbe vya Mwenyezi Mungu. Wal ibada tanqasimu ila qismain, ibada ndugu Waislamu inagawanyika katika mafungu mawili. Ibadatu sha'airia, ibada ya kisheria, wa ibadatu taamulia, na ibada ya muamala, vile tunaamiliana, vile tunakuwa pamoja. Ibadatu sha'airia, ibada ya kisheria, la tuqbal, haitakubalika, wala tasihu, wala haitasihi, illa idha sahat ibadatu taamulia, mpaka ibada ya muamala ikubalike, ndio ibada ile ya sheria itakubalika. Ibadatu sha'airia, ibada yako ya kisheria, kaswala, kama swala, wasiyam na kufunga, wa zakati na kutoa zaka, walhaji na kwenda hija, la tukbal, haitakubalika, ila idha sahat ibadatuka taamulia maa nas, mpaka itakaposii ibada wewe kuamiliana na watu, unaamiliana na watu kwa uzuri, ikisii hiyo basi ibada nyingine vile vile itasihi. Rawahu Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ameipokea fi musnadi, katika kitabu chake Musnad, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abi Huraira radhi ya Mwenyezi Mungu zimfikie anasema, qalu ya Rasulullah, watu waliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fulanata, kuna mwanamke fulani, yudhkaru, anatajwa, bi kathrati salatiha, sala yake ni nyingi sana, wasiyamiha, kufunga yake ni nyingi sana, wa qiyamiha, kusimama kwake usiku anasimama kwa wingi, ghaira annaha tudhi jiraniha, isipokuwa huyu anaudhi jirani wake, bilisaniha, kwa ulimi wake. Faqala Mustafa hiya fi nar, Mtume sasa akasema hiya fi nar, yeye atakuwa katika moto. Thumma qalu ya Rasulullah, kisha Mtume sasa akaulizwa, inna fulana, kuna mwanamke mwingine fulani, yudhkaru, anatajwa, min qillati siyamiha, Kufunga kwake ni chache, wa qiyamiha, na kisimamo yake ni chache, wa annaha tasaddaqa, na yeye anatoa sadaka, bi atwiri min qit, anatoa kitu kidogo, ghaira annaha, isipokuwa huyo mwanamke, la tuudhi jiraniha, haudhi jirani wake. Faqala Mustafa, Mtume akasema, hiya fil janna, atakuwa katika janna. Arada nabiyu, ndugu Waislamu, katika mazungumzo hii, arada nabiyu, Mtume sasa anataka kwetu ayuallimana, atufundishe anna dina fi kalimatin wahida, dini kwa neno moja, huwa muamala, ni vipi tunaamiliana namna gani? Kwa neno moja tu dini ni muamala, tunaamiliana namna gani? Ayuha alafadhil, ndugu wangu watukufu, dinuna alislam, dinuna alislamia, hii dini yetu ya Kiislamu, alladhi, amekwamba sisi wote tunajinasibisha na hiyo dini hiyo, huwa dinu al-akhlaq, ni dini ya akhlaq, ni akhlaq. Wa nabiyuna alayhi salatu wassalam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakhasa hadafa, mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka kwa ufupi malengo yeye kutumwa, akasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kutimiliza tabia njema. Tabia njema ilikuwa iko, lakini ametumwa kutimiliza. Pande gani kwa kasoro arekebishe, pande gani kwa upungufu, pande gani akamilishe. Tabia njema ilikuwa iko, lakini ametumwa kukamilisha. Angalia ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema nimetumwa kuanzisha. Tabia njema ilikuwa iko, lakini kuna pahali mapungufu, arekebishe, aongeze, afanyaje, aongeze kidogo. Ndio hiyo ndugu Waislamu. Watasifu ndugu Waislamu masahatul alimi alislamia. Ndugu Waislamu, ukiangalia masafa ya ulimwengu wa Kiislamu, upana ya ulimwengu wa Kiislamu, dakhalat fil Islam, wengi katika hawa hiyo sehemu hiyo, wengi waliingia katika Islam an tariqil akhlaq, waliingia katika njia ya akhlaq. Waliona Waislamu kuna akhlaq yao ni nzuri, muamala yao ni nzuri, wakapendezwa na akhlaq ya Kiislamu, wakaingia katika dini. Wa maa dhalika, pamoja na hiyo ndugu Waislamu, upungufu wetu leo katika ulimwengu, katika hii zama ambayo kwamba tuko ndani yake, hiya azmatul akhlaq, ni majanga ya kukosekana akhlaq. Leo upungufu katika ulimwengu mzima, ndugu Waislamu, majanga ambayo kwamba iko ni kupunguka kwa akhlaq, tabia, ndugu Waislamu. Wasadaka qail, na amesema kweli mwenye kusema, likulli asrin tahaddi. Msema mtu mmoja alisema likulli asrin, kila zama kuna changamoto zake. Watahaddi hadhi al-asr, na changamoto hii zama ambayo kwamba tuko ndani yake, huwa tamasuku bil akhlaq, ni kushikamana na tabia njema. Changamoto ni hiyo, tabia iko njema, lakini kushikamana nayo, kudumu nayo ndo changamoto. Yakulu amiru shuara, amesema huyo amiru ya shuara ya mashairi, amiri yake mkubwa wa mashairi anasema Ahmad Shauqi, huyu ni Misri, anasema innamal umamu akhlaq, umam zote ni tabia. Ma bakita ma baqiyat, umma zote zinabaki kama tabia yao ni nzuri. Fa in, kama tabia itaisha tu Waislamu, dhahabu, umma hiyo inakwisha. Umma ile kitu inaweka umma ibaki ni akhlaq, ni tabia. Kama tabia itakwisha, basi hata umma hiyo imekwisha. Liqai ma hadharatikum, ndugu Waislamu, mazungumzo yangu na nyinyi leo, fi hadha al-yawm, katika siku ya leo, wa fi hadha, ndugu Waislamu, an khuluq al-islamiyya al-azima. Leo tunazungumzia tabia ya Kiislamu amekuwa ni adhim, tabia tukufu. Daa ilayhi dinina al-hanif, dini yetu imepatia kipaumbele ikalingania hiyo tabia hiyo. Wa nahnu fi amasi al-haja, na sisi tuko na haja ya hiyo tabia hiyo katika hii siku ya hii zama tuko ndani yake. Ala wa huwa khuluqul amana, hiyo ni khuluqul amana, uaminifu. Hadha khuluq, hii tabia hii Tunakosa leo fi hadha zaman, katika zama hii tabia uaminifu ndugu Waislamu inakuwa nadra sana. Alhaqu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndugu Waislamu, amara ibadahu almu'minina bil amana. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wake mu'min, ameamrisha kuwa na amana. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha kurudisha amana za watu, na mkihukumu baina ya watu muhukumu kwa uadilifu. Wa anzala haqu subhanahu wa ta'ala fi suratul mu'minin, vile vile aya nyingine Mwenyezi Mungu akateremsha katika suratul Mu'minin. Mwenyezi Mungu akasifu ndugu Waislamu ibada al-muflihin, waja wake ambaye kwamba wenye kufaulu. Faqala subhanahu, Mwenyezi Mungu akasema, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah amesema kad, kad ni herufi ya hakika, wameshafaulu. Mu'min alladhina hum fi salatihim khashi'un, wala ambaye kwamba katika sala zao watasimama kwa unyenyekevu. Allah akaendelea kuwasifu tu Waislamu sifa tofauti tofauti, akasema walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, wala ambao kwamba juu amana zao na ahadi zao wanachunga, hao wamefaulu. Amana fi dinina, ndugu Waislamu, amana tukizungumzia katika dini yetu, laha suratun wahida. Amana katika dini zetu ndugu Waislamu tukizungumzia si sura moja, kuna amana tofauti tofauti ndugu Waislamu. Watu wakisikia kalimatu amana, watu wakisikia neno amana, wanafikiria amana ni kurudisha tu mali ya mtu. Ndugu Waislamu, hadhihi nadharatun qasira, hii ni mapungufu ya kuangalia vitu ndugu Waislamu. Lakini mafhumu al-amana, mafhumu ya amana fi dinina, katika dini yetu ya Kiislamu, shamila, ni mapana na imeenea kwa vitu vingi, wasia, ni pana ndugu Waislamu. Amanatun tashmilu amanatul amwat, mpaka katika dini yetu ndugu Waislamu, hata mtu ile amekufa kuna amana yake. Amana yake namna gani ndugu Waislamu? Sasa ile unaenda osha mtu ndugu Waislamu, ni umeaminiwa, ile kasoro utaona hapo, usitoe aibu yake nje. Amanatul amwat. Ama mtu amekufa ndugu Waislamu, amekuachia amana, amana hiyo hakuna mtu anajua, hakuna mtu anakuona. Chunga ndugu Waislamu, usikuwe na amana ya mtu ambaye kwamba amefariki. Watashmilu kadhalika amanatul aqwal, vile vile amana katika maneno. Hadhi kalima, hii maneno ambayo kwamba tunazungumza, takhruju, inatoka katika midomo zetu ndugu Waislamu, si hewa inatoka wala si herufi inatoka kwa midomo zetu, lakini kalima hii ni kalima amana, ni amana tutaenda kuulizwa kesho ndugu Waislamu. Yaqulu haqu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi nyinyi ambao kwamba mmeamini, taqullah, ogopeni Allah, wa qulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri yaliyo sawa sawa. Vile vile amana ndugu Waislamu, amanatul majalis, amana ya vikao. Katika kikao sasa hivi tunakaa kikao zetu ndugu Waislamu, kuna amana ya hiyo kikao hiyo ndugu Waislamu. Kuna mazungumzo katika kikao ile, mazungumzo hiyo ya kikao hiyo ni amana ndugu Waislamu. Vile vile sasa unazungumza na mtu, anazungumza na mtu wawili, ukiona mtu anaangalia pande hii, anaangalia pande hii, alafu anataka anazungumzia wewe, ujue ni amana, maneno anataka kuambia maneno ya siri, amekwamba anakuangalia na kumwambia ndugu Waislamu, chunga ile kalima ile usiende ukatoa nje. Vile vile amana katika simu zetu, simu zetu amana ndugu Waislamu. Sasa ile mtu anazungumza, usidabu yeye bila yeye kujua. Umedabu yeye, alafu unaenda peleka mbele, unasema hata Joinga naye amezungumza. Hiyo ni amana. Sasa ile anazungumza ndugu Waislamu, usidabu yeye bila yeye kujua. Amana ingine, amanatu nasiha.
Ndugu Waislamu, mtu anataka kwako nasaha, fungua kwake roho, patie nasaha vile wewe unaona. Anataka ushauri kwako, patie nasaha vile. Ndugu Waislamu, amana tuzawjia, amana ya mke. Uko na mke yako ni amana, ndugu Waislamu. Mazungumzo ambayo kwamba utatoa, ndugu Waislamu, atakupatia mazungumzo yake ya siri, na wewe umepatia mazungumzo yake ya siri, asitoe nje. Wala wewe ile mazungumzo amekupatia siri usiende ukatoe nje. Usiende ukatoe nje mapungufu ya mke wako, usiende ukatoe nje aibu ya mke wako. Ndugu Waislamu, leo talaka inakuwa nyingi kwa nini? Leo talaka inakuwa nyingi kwa sababu tumekosekana na amana na wake zetu. Siri zao tunatoa nje, na wao vile vile wanatoa siri zetu nje. Ndio unaona talaka inakuwa nyingi, ndugu Waislamu. Mtu anapokosana, mwanamke anapokosana na mumewe, badala ya kusuluhisha, ndugu Waislamu, ameshapeleka kwa wazazi yake, ameshapeleka kwa ndugu zake. Amana. Ndio unaona talaka leo inakuwa nyingi kwa kitu kidogo, ndugu Waislamu. Yaqulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tajiru saduq al-amin ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Tajir, mfanya biashara, as-sadiq amekwamba ni mkweli. Mfanya biashara amekwamba ni mwaminifu, ni mkweli katika biashara yake. Ma'a an-nabiyyin, atakuwa pamoja na manabii wa Mwenyezi Mungu. Wasiddiqin, atakuwa pamoja na masiddiqin. Washuhada, atakuwa pamoja na shuhada na salihin, atakuwa pamoja na watu Waislamu. Mtu amekwama anakaa sokoni, anakaa katika biashara yake, ndugu Waislamu, anauza na kununua, ndugu Waislamu, lakini afanye ghish, afanye, ndugu Waislamu, kuficha vitu, afanye, ndugu Waislamu, kuficha aibu ya vitu. Na hii mambo ilikuwa hata tangu siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia sokoni, ndugu Waislamu, kuna mtu anauza kitu, Mtume kitu kama shairi na bei anauza, Mtume akaingisha mkono namna hii. Kuingisha mkono, ndugu Waislamu, kutoa namna hii, mkono wake kwa maji. Akasema hii nini? Asema ya Rasulullah, mvua imepata, mvua imenyeshea. Mtume sasa kama mvua imenyeshea, sungeweka juu watu waone. Man ghashana falaysa minna, mwenye kutugisha hata kuwa pamoja na sisi. Huyu mvua ikinyesha inanyeshea juu, lakini Waislamu yeye akafanyaje? Akafunika namna hiyo. Sisi tuchunge wafanya biashara, kina mama yetu sokoni, madebe ile tunapimiwa, saa ile tunaenda uza, usikongekonge debe ukafinya. Maratili ile tunapima vitu, usiweke ratili chuma kidogo umeongeza huko ili kilo ianguke. Wenye kupima nguo, usikate nguo nusu. Kila kitu ni Waislamu. Hata wewe kwenda kununua kitu, umeweka kitu, usiambie mimi niongezee, atatoa hapi ya kuongeza. Usiseme yake kuwekea kuwekea, lakini wewe usiseme ongeza. Ibadallah, ndugu Waislamu, amana, ndugu Waislamu, ni tabia tukufu sana, ndugu Waislamu. Mtu ambaye kwamba hana amana hana dini. Mtu ambaye hana amana hana imani. Amana, ndugu Waislamu, ni kitu kubwa sana, ndugu Waislamu. Khuluqul wafa, tabia, ndugu Waislamu, ya kutimiza ahadi. Khuluqul afwa anin nas, tabia ya kusamea watu. Khuluqul, ndugu Waislamu, tabia, ndugu Waislamu, ya kutatua shida za watu. Akhlaq, khuluq, ndugu Waislamu, ya kufurahisha Waislamu. Unaona mtu kuna shida, ukafurahisha yeye, umetembelea yeye, umeondolea shida yake. Khuluq hiyo ndio inatakana kwetu, ndugu Waislamu. Dakhala nabiyu Makka fatihan, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mji wa Makka fatihan, ako na jeshi 100,000, ameshika Makka nzima nzima, ndugu Waislamu. Mtume sasa anataka kusali ndani ya Al-Kaaba, shukran lillah, kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka sali ndani ya Al-Kaaba. Akauliza ina al-miftah, wapo funguo ya Al-Kaaba? Akaambiwa miftah iko na sahaba, iko na mtu mwingine amekwama Talha, yeye ndio iko na hiyo miftah hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma Ali kwenda ambie akupatie ufunguo. Ali alipokuja kwake radhiallahu anhu asema Rasulullah, Mtume sasa nipatie ufunguo. Ngale mtu kafiri anasema mimi ningejua ni Rasulullah Ningejua ni Rasulullah asingenyime, lakini sijatambue. Angalia mtu hii, Mtume ameshika na Kaaba, naye bado anazungumza hivyo. Ali akachukua kifunguo na nguvu, akachukua mfunguo na nguvu, akakuja ya Rasulullah, akapatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua Kaaba, akasali ndani. Sale Mtume anatoka, Abbas anaambia Rasulullah, ya Rasulullah, pate sisi ufunguo tukue nayo. Kukuwa na ufunguo ni sharafa, ni tukufu, ni utukufu. Pate sisi tukue na sisi kabila yetu sisi tukue na hiyo ufunguo hiyo. Ndugu Waislamu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali na kidogo, ndugu Waislamu, idha samaa tulin halatu tawari, mbingu ndugu Waislamu ikatangazwa hali hatari, binisma 100%, 100 kwa 100 ndugu Waislamu. Wa idha al-aminu Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam anateremka moja kwa moja ndugu Waislamu. Wayatuf, Mtume Jibril anateremka na mabawa yake na nguvu yake yote, saba tibaq, amepita mbingu saba yote. Ala alhabib, akateremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, habibu samai wal ardh, Mtume amekuwa ni kipenzi ya mbingu na ardhi, ameteremka na aya moja akasema, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Suratul Nisa aya 58. Hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo aya ilipokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu, akaambia Ali, shika, pelekea Talha ule mfunguo. Talha anakaa ndio yeye analeta ufunguo ndio hii. Anasema nakuaje? Wewe ulichukua kwangu na nguvu, mbona unarudisha? Anasema imeteremshwa aya. Aya imeteremshwa, imesemaje? Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Angalia ndugu Waislamu. Ya Allah, dini ya Uislamu, angalia ndugu Waislamu, uzuri ya dini hii. Hakuna mjamala, hakuna kupendeza mtu juu ya mtu mwingine. Iko ngoja hata mtu asilimu, hebu sema hii ni kafiri. Akaamua chukua. Akasema aya imeteremka. Akasema imeteremka kwa ajili yako. Saa hiyo hiyo Talha alipiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume sasa akaita hivi Waislamu, akasema nyinyi mkae na hiyo funguo maisha na maisha, mwenye tanyang'anya nyinyi atapokonya nyinyi dhalim. Mpaka leo wachukue hiyo sahaba ya hiyo sahaba huyo, baada ya kusilimu wajukuu yake, mpaka leo ndio wako na hiyo funguo ndio Waislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la atainahum min ladunna ajran 'azima wa la hadainahum siratan mustaqima. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah, innal hamdalillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. An-nabiyyu kana yuhibbu al-masakin. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa anapenda maskini. Kana aba al-fuqara. Mtume alikuwa ni kama baba ya fuqara. Allahumma salli wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ahbabihi at-tayyibin at-tahirin ila yawmiddin. Thumma ma ba'd, ayuha al-muwahhidun ibadallah. Ndugu Waislamu, nyinyi ambao kwamba mmesema la ilaha illallah, adil amana, rudisheni amana za watu. Kama mtu amekuamini, rudisha amana yake. Wala takun man khana, yule amekufanyia khiana usilipishie kwa ubaya. Ayuha al-ahibatu al-kiram, ndugu Waislamu, tankasimu amana ila thalathatu aqsam. Amana inagawanyika mara tatu. Kasama ulama, maulama wetu wale kubwa kubwa, hao ndio wamegawanya amana, wamegawanya sampuli tatu. Kuna amana ya kwanza, amana ya pili, amana ya tatu. Imeweka mara tatu. Kwanza ndugu Waislamu, amana tuma Allah, wewe uaminifu wewe pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Uaminifu na Mwenyezi Mungu namna gani? Tauhid. Tauhid yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amana. Iman, ile imani uko nayo ni amana, chunga imani yako. Adin, dini ya Kiislamu hii ni amana umepatiwa, chunga. Amana tuma Allah, amana pamoja na Mwenyezi Mungu, bikulli ma amaraka Allah, kwa ile kitu Mwenyezi Mungu amekuamrisha fanya vile inatakana kwa uzuri, ndugu Waislamu. Faradhi ile Mwenyezi Mungu amekuamrisha fanya, ndugu Waislamu, kwa uzuri. Ndugu Waislamu, sala hii unasali amana, sala hii ni amana. Chunga ndugu Waislamu, chunga hii sala, sali kwa uzuri ndugu Waislamu. Udhu ka amana, ile udhu ile tawadha huko ni amana. Ghasluka min aljanaba amana. Sasa ile unaoga janaba, umekuwa na mke wako halali, umeoga janaba ni amana, oga kwa uzuri. Zakatuka, wewe unatoa zaka ni amana. Sadaka, sadaka yako ile unatoa ni amana. Wabirruka, ile wema inafanyia wazazi yako ni amana. Wa ihsanuka ila alaitam, ndugu Waislamu, sasa unafanyia mayatima wema ni amana. Hii ni amana pamoja na Allah. Amana pili, amana tuma annas, amana pamoja na watu wote. Amana pamoja na watu, mtu amekupatia kitu ndugu Waislamu ni amana, chunga hii amana ndugu Waislamu. Nasiha, mtu anataka kwako nasaha ni amana ndugu Waislamu. Mtu anataka kwa sana sana, sema binti fulani na gani mimi nataka kumuoa, ndugu Waislamu. Unaona binti anaenda pata riski, hapana kati yeye. Sema hii binti shetani hiyo, wachana naye. Amana ndugu Waislamu. Kalima ile tunazungumza ni amana. Tuchunge ndugu Waislamu kalima. Kalima. Kuna maneno uliambia mtu 40 years. Maneno yamechoma ndugu Waislamu. Akikuona anakumbuka ile kalima ulisema. Kalima uliambia mtu zamani 40 years mpaka leo inachoma yeye. Akikuona kumbuka fulani aliniambia maneno hivi. Kalima tu, kalima moja tuchunge tu Waislamu. Amruka bil ma'ruf, kuamrisha mtu wema na kukataza ni amana. Kukataza mtu maovu ni amana. Mtu amekupatia mahali chungie, ni amana. Sio amekupatia wewe unaanza kutumia tena. Umeomba mtu tochi niende naye huko, wewe ukifika huko iko kitu nataka kugonga, unagonga na hiyo tochi hiyo. Kitu ile unapatiwa ni amana, ndio sababu chunga. Amana tu fil amal, wewe ni mfanyikazi, kazi yako fanya kwa uzuri. Amana tu fi sayr, hata sasa ile unatembea, wala tamshi fil ardi maraha, hapana tembea kwa maringo. Amana kwa kutembea. Amana tu fi itqan, kazi ile unafanya fanya kwa uzuri. Idara umepatiwa, fanya idara ile kwa uzuri. Wewe ni mkubwa, promotion ile itoa kwa uadilifu. Amana tu maa nafsi, amana pamoja na nafsi yako. Usiasi Mwenyezi Mungu kweli sababu wewe hii mwili yako kutupwa ndani ya jahannam, ni wewe ndio umeleta sababu hiyo. Hii ni amana, mwili hii ni amana. Leilan wa nahara, usiku na mchana. Ainain, hii macho nani alikupatia? Mdomo hiyo unazungumza nani alikupatia? Ni Allah. Macho hiyo ni amana, usiangalie naye vitu mbaya. Mdomo hii ni amana, usizungumze naye vitu mbaya. Masikio hii ni amana, usifanye naye vitu mbaya. Qadamain, mguu hii amekwamba unatembea naye alhamdulillah, ni amana. Mwenyezi Mungu anatuambia Suratu Bani Israil, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hii yote itaenda kuulizwa, macho, masikio itaenda kuulizwa. Ya jamaa, ndugu zangu Waislamu, inatupasa kukumbushana mambo ya amana. Mimi kwa upungufu iko wapi? Nirekebishe. Wewe upungufu yako iko wapi? Rekebisha. Watoto wetu tuwafundishe amana. Amana ndugu Waislamu. Namalizia ndugu Waislamu, tunaenda harusi, tunaalikwa harusi. Tunaalikwa harusi. Ndugu Waislamu, watu wachache ndio wanashukuru mtu ile amealika katika harusi. Wewe unaona ni haki yako kukula na kushiba na kutoka, hii ni haki. Umeshakula ndugu Waislamu. Maneno tatu ukiambia mtu yeye mwenye amekualika katika harusi. Maneno tatu ukiambia yeye, hata maneno moja ukiambia ndugu Waislamu, roho yake inatulia. Ya kwanza unaambia ndugu Waislamu, husnul istiqbal.
Mapokezi vile ilikuwa mzuri. Maneno ya pili wasema jodu taam, jodu walima, chakula ile ilikuwa nzuri na maandalizi na ilikuwa na ladha, ilikuwa na taste nzuri. Husnu tartib, maandalizi na vile ilikuwa taratibu ilikuwa nzuri. Hiyo maneno tatu ukiambia ni Waislamu roho yake inakuwa nzuri. Lakini si umeshakula chakula unatoka, chakula gani ilikuwa viazi tupu, chakula gani hakuna nyama, chakula gani hivi taabu hii. Subhanallah, kalima tuchunge ni Waislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa tabi'in tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat kafir al برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى عز وجل محمد أكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.